Nigga J ndo Professor J sasa hivi. Sugu ni Too Proud ambaye akawa Mr. Two. Raymond ni Rayvanny sasa hivi. Lil Sam ndo Mr. Blue Kabaisa sasa hivi.
Na AT anaenda kuwa nani sasa hivi?
Watu hawajui kama AT pia ni msanii wa kike. Penzi cha kwanza sio pesa, mapenzi ni hisia. Punguze tamaa za kimwili. Hao ndugu zetu hao wasichana wanahitaji kupewa nafasi nao kutuonesha kile walichonacho, kwa sababu inawezekana nchi hii watakaoinua kuwa maarufu zaidi huenda ikawa wanawake, sio wanaume.
Okay, ni siku nyingine tena ndani ya QTV na mimi ni German the Lioness Voice na hapa nipo na AT Musician Legend. Maana nakumbuka kuna siku nishie kupiga naye story lakini sio QTV, na ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe na wanafanya vizuri sana japo anaenda mwendo fulani hivi mdogo mdogo. Bwana, habari yako?
Safi, niambie.
Salama, heshima yako kwanza.
Bana, nashukuru.
Za siku nyingi.
Poa kabisa.
Umekuwa kimya kimya.
Ya, nimekuwa kimya kwa sababu imekuwa ni kawaida, ni utamaduni wangu wa kuwa kimya kwa sababu ya kujiandaa. Yeah.
Bwana, sema mziki sasa hivi unakuwa na challenge nyingi sana na tunaona watu wakilala wakiamka wanakuja na mbinu tofauti, lakini niishie kupiga story na wewe na ukasema bwana, mimi nataka kuwa wa tofauti. Mziki wa sasa hivi umeukimbiza sana kwenye amapiano, lakini wewe ukasema mimi nataka niwe wa tofauti. Vipi kwa upande wako? Maana uliniambia kuna nyimbo yako unataka kuachia, lakini nikaa naona kimya. Hapo inakuwa vipi hapo?
Unajua kikubwa ni kwamba kuna muda inabidi vitu viwili ukubaliane navyo. Ulipo uende juu au urudi juu kwa kuondoka kuja chini. Mfano mdogo, nani Mandonga ilibidi aanguke ndio awe vile alivyo sasa hivi maarufu na apate mafanikio. Kwa hiyo zote ni njia kwamba kuanguka pia kuna mafanikio kutoka chini kwenda juu. Mimi nafikiria tumefika wakati wa kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tumefanya vitu vikubwa lakini raia wanahitaji vikubwa zaidi. Soko la mziki wa Tanzania kubwa kwenye shows, sio kwenye watu kununua. Hakuna streaming hapa. Na mziki sio kitu ambacho sasa hivi biashara ya mziki kitu ambacho unafanya kikulimiti nyumbani kwenu. Inabidi ufanye biashara kila mahali. So hapo kwenye kutafuta hizo njia ndo watu wengi sana wanakuwa na fail. Kuwa kama fulani ambaye anafanya vizuri sasa hivi sio shida, lakini utakuwaje kama yeye? Hicho ndo kitu ambacho mimi nakijaribu kukifocus. Lakini jambo lingine ambalo kubwa zaidi, watu inabidi leo niwaambie hapa kupitia QTV, jina la AT limetumika sana. Lishazungumzwa kwa ubaya, lishazungumzwa kwa vizuri, lakini ni jina ambalo pia lina changamoto nyingi sana katika biashara ya muziki. Inahitajika lazima nibadilishe jina, sitaki tena kuendelea na jina la AT.
Unahitaji kubadilisha jina. Huoni kama ukibadilisha jina na kwamba utapoteza fan base yako kwa sababu wengi wanakutambua kwa AT? Na je, ukilipa au ukijipa tena jina jipya, unadhani kwamba hilo jina linaweza likafunika jina lako ambalo umeanza nalo mziki toka zamani?
Kila kitu ni promotion. Nigga J ndo Professor J sasa hivi. Sugu ni Too Proud ambaye akawa Mr. Two. Raymond ni Rayvanny sasa hivi. Lil Sam ndo Mr. Blue Kabaisa sasa hivi.
Na AT anaenda kuwa nani sasa hivi?
Mimi nafikiria wasubiria hata Kanye West amekuwa ni Ye West. Hata Puff Daddy sasa Diddy. Kubadilisha jina inategemea ulichokiplani ni kipi cha kuwapelekea watu wakubali na jina ambalo unawapelekea. Mimi nafikiri na sababu nyingi za msingi. Tukiachilia mbali hivyo, watu hawajui kama AT pia ni msanii wa kike, anatoka Afrika Magharibi lakini anaishi Ulaya.
AT msanii wa kike anaishi Ulaya.
Yeah, anaishi Ulaya lakini ni msanii wa kike, na mara nyingi tunakuwa zikitoka kama hizi social networks, kwa sababu yeye ni mwepesi kupata habari, so anakuwa anakimbilia kuchukua. Mimi na ni limit kuweza kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo jina la AT hata ukiingia ukisearch kwenye YouTube, hata kama account yangu kuverify, huwezi kupata kwa jina la AT. Halafu pia AT ni mtoto wa falme, anaishi ndani ya falme ya Kiarabu ndani ya mji wa Dubai. Anaitwa AT Altalange, naye anatumia AT ndo amehozi wa Instagram. Sasa tayari hili jina limeshakuwa lina vitu vingi. Halafu kibaya zaidi, kuna mtu ana jina kama la kwangu, hajulikani, Nyumbani kwetu, lakini baadhi ya wadau wanamfahamu. Mara nyingi huwa anafanya vituko afu vinaleta shida katika familia yangu. Anaitwa IT, naye anatokea Zanzibar. Amesababisha matatizo mengi kwenye familia yangu na watu ambao wamenizunguka, kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha. Ukizungumzia IT watu wanaona unazungumzia AT. Kwa hiyo huwa mara nyingine unaanza kupiga simu mama yako, nasikia mpiga picha uchi. Ama mama sio mimi. Sasa mama ashapata pressure mara nyingi mpaka mamangu anaweza akafa. Kwa hiyo imefikia wakati kwamba ishakuwa ina changamoto sana. Tusilazimishe kupambana na changamoto ambazo zitakuwa ni ngumu katika maisha yetu. Ndio maana nikasema kuna muda lazima uanguke ili ujipate tena kwenda juu. Kwa hiyo lazima ni change, na mimi naomba tu wananchi wapokee kile ambacho nitakifanya. Nakifanya kwa sababu ya biashara. Na nafikiria pia kwenye jina jipya nitakuja na tabia mpya tofauti na tabia za hili jina la AT kama watu walivyozoea.
Matumaini yangu kwamba mashabiki zako tayari wameshajua kwamba wewe unaenda kubadilisha jina kutoka kwenye AT na hilo jina ambalo nalisubiria kwa hamu sana nijue ni jina gani, kwa sababu mifano ambayo umeweza kunipa hata mimi mwenyewe nikabidi nianze kujikuna kichwa bila kujishika. Bwana, bro AT, ni kuna swali jingine ambalo kuna swala ambalo lina trend sana kwenye mitandao kuhusiana na Gigy Money. Gigy ni mmoja kati ya msanii ambaye huwaga anasema vitu vyake vya ukweli. Ukiangalia clips zake ambazo anazituma kwenye account yake ya Instagram ni kuwashauri watu, na kuna hii clip kwamba alikuwa anawashauri wale watu wanawake ambao wana fake maisha, kwamba mwingine anajifanya kwamba ametoka mbali kibiashara, lakini hadhi yake biashara na kile anachokibrand ni tofauti, na wengi wamekuwa wakimjia juu kumuona kama Gigy ni mtu ambaye si mtu mzuri, wengine wakiwa wanamjaji sana. Kwa upande wako, je, unaona na kile anachokifanya Gigy kuwasaidia watu kuenda kwenye njia salama ni sahihi au anakosea kuwaharibia watu brand zao?
Kitu ambacho anachofanya mimi naona ni sahihi, kwa sababu ukweli ndo unamweka mtu huru. Kuna muda unaweza ukapretend una hela afu ukataka msaada tu akashindwa kukusaidia kwa sababu tayari wewe una hela. Kwa hiyo Tanzania sio nchi ambayo vijana wake wanajitambua, na ndio maana tunapitwa na nchi kama Nigeria na watu wengine wengi wanatupita kwa sababu sisi hatutaki kujifunza. Tayari tumeshakalia kwenye ujuaji, tunajua kila kitu. Ndio kitu ambacho mara nyingi kinatufelisha. Kuna muda wa kuwa reality na ukafuata mafanikio makubwa sana. Hakuna mtu asiyojua duniani kama Tanzania nchi maskini. Sisi ni maskini ambao hatuna hela. Lakini je, tunapataje hela? Basi tuwe wa kweli. Uongo ni mbaya, hata kwa Mwenyezi Mungu hapendi uongo. Ukijiongopea mwenyewe kwa sababu ya Instagram upate likes au watu wakuone wewe ni mtu wa matawi ya juu, yani huko unajinyima uhuru katika nafsi yako ya kuweza kuishi. Na ndio maana leo utakuta masista du wakipanda bodaboda wanajizibaziba sana kwa sababu washajipromote sana, afu hawako vile jinsi ilivyo. Itakugharimu kuhama kwenu kwenda sehemu nyingine, afu watu wakija kwenu kufanya interview na mama yako inakuwa ni kitu cha aibu sana, kwamba unatuoneshea vitu ambavyo kwenu hakuna.
Hivi kwa nini sasa hivi wasanii wa kike wamekuwa wakitoa vipaumbele motivation clips za video sana kuliko upande wa wanaume? Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi nafikiria pia wanatengeneza changamoto kwa ajili ya wanawake wengine, labda nao waweze kuibuka kuingia, watengeneze wawe na nguvu mimi nafikiri wanaogopa sana, wasichana huwa wanaogopa kuingia kwenye music industry kwa sababu music industry kwa upande wa wanawake pia kidogo ina changamoto nyingi sana. Wanakutana na changamoto za kutakiwa kimapenzi, wanakutana na changamoto za kudharauliwa, sijui umeelewa. Kwa hiyo inakuwa inawatisha. Tunahitaji kuwa na wasanii wengi sana wa kike. Mimi naamini Tanzania hawa tuliowasikia kwenye game sasa hivi wako wengine ambao ni wakali zaidi ya hawa. Wakipewa nafasi na tukiishi nao kwamba wanahitaji kupata kile ambacho Mungu amewajalia, tutakuwa fresh. Kuna time sisi wanaume sio lazima kila mwanamke ulale naye. Sijui umeelewa? Wewe ukishalala na nguo zako zinatosha. Hivi vitu vingine tujaribu tu kukaa kwa fair na mabinti ili tuwasaidie. Haitatusaidia jambo lolote, hata ukipewa wote ufanye nao mapenzi, haitakuinua sana sana. Utakutana naye mmoja na mkose, atakutia mkose, afu mambo yatakuwa yaende. Si umeelewa? Tupunguze tamaa za kimwili. Hao ndugu zetu hao wasichana wanahitaji kupewa nafasi nao kutuonesha kile walichonacho, kwa sababu inawezekana nchi hii watakaoinua kuwa maarufu zaidi huenda ikawa wanawake, sio wanaume. Kwa hiyo tukiwa tunatengeneza mazingira wasije Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi naona tu wache wafanye vile vitu ambavyo vitakuwa vizuri, havivunji maadili yetu kama Watanzania, wapromote, yeah, maisha yaende. Yeah.
Hivi unaamini kwenye mapenzi kwamba mapenzi ni pesa?
Mapenzi cha kwanza sio pesa, mapenzi ni hisia. Yeah, unaweza ukawa na pesa halafu ule unafanya naye tendo la ndoa, yeye hana hisia na wewe, hawezi kufili chochote kile. Pesa ni sabuni tu, kununua tu baadhi ya at least kupunguza zile shida ndogo ndogo, lakini mapenzi yanatoka ndani ya hisia. Kama mtu hana hisia na wewe, hana mapenzi. Sijui umeelewa? Ehe. Kwa hiyo mapenzi yamegeuka formula nyingi, na mapenzi pia ni kurai. Kama hujui kurai, we hujui mapenzi. Lazima ukimwona mpenzi wako kidogo mrai, hata kama hana shepu, lakini msifie afeel. Sijui umeelewa? Unaona kabisa huyu shepu yake ya hoho, lakini unaambia yani Beyonce angekuwa kama wewe angeringa sana. Yani unajua zile unamtengeneza mazingira, hisia zake zidi kutanuka, aweze kujia pale ulipo. Sijui umeelewa? Afu mapenzi ni kitu ambacho hakitabiriki, lakini kinahitaji muda kukitengeneza kiwe imara. Sijui umeelewa? Katika mapenzi kuna kitu kinaitwa mazoea. Mazoea ndo yanakuwa shida sana kuliko kupenda. Kupenda kunakaa mdomoni, ukifanya to kimetoka, lakini mazoea yanakaa kwenye moyo, huwezi kuyatoa. Yaani atakupa shida sana. Ukiona umeachana na mpenzi wako afu roho inakuuma, ni mazoea yanakuhangaisha. Sio upendo. Upendo ni kitu ambacho kinatoka tu muda wote, ukiamua ukiacha unakiacha, lakini mazoea ndo yanachelewa kuondoka kwako. Yeah.
Bwana, nimekuuliza hivi kutokana kwamba kwenye ukurasa wa Legend The Real Jongwe ameweza kuposti video, lakini akiwa ameambatanisha na kuandika kwamba ujumbe ni kweli money can't buy love, but mkwanja kiasi ukiwepo unaleta raha kwenye mapenzi. Umeona? Ndio maana nikauliza kwani mapenzi ni pesa?
Kuna kitu katika mapenzi kinaitwa huduma. Ukiwa na mpenzi lazima umpe huduma. Sasa huduma zinatokana na hiyo pesa. Na huduma ziko namna mbili. Kuna huduma ya kununua vitu vidogo vidogo, hizo asset, alafu kuna huduma ile ya ndani ya penzi ambayo wanaume wengi na kuwa inawashinda. Sijui umeelewa? Sasa katika huduma bora kati ya hizo, mimi naona ni ile ya kumpa mwanamke haki yake ya msingi, akafeel kwamba kweli niko na mwanaume. Kwa sababu kuliko kumnunulia shati. Walionunulia shati wanawake wengi wamenyang'anywa na wale ambao hawajanunulia lakini wamewaridhisha sehemu ya kuzima taa.
Kweli hapo kuna somo ambalo nimeweza kujifunza ndani ya mapenzi.